Lilalamin, na Qur'ani ni rehma. Leo ni umma ambao Allah akawasifu katika ardhi akasema, kuntum khaira umma ukhrijat linnas, nyinyi ni umma ulio bora sana kuliko umma zote, umma waliopewa Mtume Muhammad kama mtume wao sallallahu alaihi wasallam, umma waliopewa kitabu chao ambayo ni Qur'ani, umma ambao wako chini ya Ar-Rahman, mwingi wa rehma. Kisha umma ambao ni bora kuliko umma zote. Tumekuwa bora vipi? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kazi Allah ametupatia ni kazi ya manabii, kazi ya mitume ya kukataza maovu na kuamrisha mema. Leo maovu yako mengi. Leo dini inatakana ilinganiwe. Leo dini ya Allah inakuhitaji zaidi kuliko zama nyingine yoyote. Kwa nini? Leo fitna iko juu. Leo mtu yuko tayari kuficha Uislamu wake. Leo mtu kuushika Uislamu ni sawa na kushika kaa la moto. Leo ndo dini inahitajika kutangazwa. Ndio maana Allah anatuambia ndani ya Qur'an, ikiwa sisi tuliozaliwa katika Uislamu, yani sisi ambayo ni Waislamu, lao tutakataa kutangaza, Allah anasema katika Suratul Muhammad sura ya 47 aya ya mwisho, Allah anasema wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalukum. Allah anasema lau mtaacha hii dini, Allah atawaleta wengine wazuri, hawatakuwa kama sisi, ambao watautangaza dini ya Allah na watamtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo Europe watu wanasilimu, leo wanasayansi wamesilimu wengi, leo umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanaingia maprofesa, watu ambao walikuwa ni watu wakubwa katika dini za Kinasara wanaingia katika dini ya Allah, na Allah ndio hivyo anavyoinua dini yake. Leo angalieni neema ambayo Allah ametupatia. Mtu wa kusilimu ameingia katika hii dini, akasilimu, akapiga shahada, akaenda akasoma dini ya Allah. Leo ndiye atakayekuwa anatutolea hutuba. Raha sio raha? Raha sana. Yani yeye hakuzaliwa katika Uislamu wala hakuwa Muislamu, baba na mama mpaka leo sio Waislamu. Yeye Allah akamchukua yeye katika hiyo familia na akampatia hidayah, akamchagua yeye. Na huyo aliposilimu hakukaa nyumbani, hakusubiri kula pilau na wali mweupe, akasema wacha niende nimjue Allah, kwa sababu Allah ameamrisha, anasema fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Kwanza imetangulia fa'lam, mjue, tafuta ilmu ya kumjua Allah, ndio hiyo la ilaha illa Allah maana yake kamili utaifahamu. Akaondoka akaenda akasoma, akamaliza madrasa, amerudi leo ana ufahamu wa la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, ndiye atakayetutolea khutba. Ukisikiza khutba yake leo utajua wazi huyu basi Uislamu umeingia moyo wake. Kwa nini? Atatamka Qur'ani kwa maneno ambayo ni fasaha kabisa wazi. Na yeye ndio leo tunampa fursa vile vile. Kuna mtu amekuja, Allah akamtoa alikotoka, amekuja msikitini akasema na mimi pia nataka kujiunga na Uislamu. Ametoka alikokuwa akasema leo Ijumaa hii haitopita isipokuwa leo nitakuwa Muislamu, na Allah amejalia moyo wake leo uwe Muislamu. Amekuja msikitini na atasilimishwa na huyo aliyesilimu mwanzo, akaenda akasoma, ndiye atakayemtangaza shahada. Na kwa hiyo shahada tuombeni maghfira kwa Allah. Anaposilimu mtu, wallahi milango ziko wazi. Muombe Allah utakachomuomba, huenda kwa hiyo dua Allah akatakabal. Basi inshallah namkaribisha al-akh Ismael Wachira. Ukisikia Wachira tumeshajua huyo alikuwa huyu ni Muislamu, alikuwa si Muislamu, leo ni Muislamu, anaitwa Ismael Wachira, ni Mkikuyu. Na nimeandamana na Salim Ngugi wa Nyoike. Ukisikia Ngugi wa Nyoike pia alikuwa si Muislamu, leo naye ni Muislamu, ndo alikuwa anachukua hiyo video ya kumtangaza shahada ndugu yetu. Anayetaka kusilimu sasa akuje hapa, ndugu yangu, kuja hapa inshallah. Ismael Wachira ambaye ndo khatibu wetu leo, atakayekuhutubia ndiye atakayemsalimisha huyu kijana. Kijana kuja hapa inshallah, simama hapa. Naam, huyu kijana amependa Uislamu, anataka kusilimu inshallah, na wakati anasilimu basi kila mmoja arudi kwa Mola wake. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika Wastaghfir innahu kana tawwab. Rudisha istighfar kwa Allah, muombe Allah, na wewe pia Allah akusaidishe mambo yako. Ni ndugu yetu anataka kuingia katika dini ya Uislamu. Kaka, unaitwa nani mwana?
Naitwa John Handa Kisa.
John Handa Kisa. Umependa mwenyewe Uislamu au umelazimishwa?
Nimependa mwenyewe.
Hakuna mtu aliyekulazimisha.
Hakuna.
Kuna mtu amekuahidi kitu ili usilimu?
Hapana, nimekuwa ni decision. Ilikuwa ni kitu ilianza last year, lakini sasa unajua hiyo kutry kufind out. Sasa ndo nikakutana na mtu akaniambia si kitu ngumu vile mnafikiria. Just make up your mind ujipeleke. Sasa leo nikasema acha nijilete hapa. Nilikuwa niende Jamia lakini naishi hapa East Capital. Nikasema acha nijilete mwenyewe.
Takbir. Kwa hivyo ame make up mind yake kuwa atasilimu, na insha Allah Allah ajalie shahada tukampigisha iwe ni shahada ya nuru katika msikiti huu. Alikuwa na nia kwenda Jamia Mosque, lakini Allah akachagua msikiti huu. Maana yake rehma hii na neema hii, wenye kusali msikiti huu leo itakuwa wenye kufaidika insha Allah. Ulikuwa unaenda kanisani zamani?
Yes, mimi nishaikuwa kwa altar boy wa Catholic.
Ulikuwa unaenda church gani? Naam.
I've been there since my childhood. Nimegrow huko, my family is from there. So hata hii decision ni mimi mwenyewe. So najua they might not believe it, but this is what I want.
Mashaallah, mashaallah, takbir. Sasa insha Allah ndugu yetu atasilimu na atamsilimisha ndugu yetu ambaye pia ni wa kusilimu na amesoma dini, Ismael Wachira. Basi mtamsha shahada. Shahada hiyo unayotamka ni mfupi sana, na Sheikh atakuongoza katika kutamka insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wasallam. Waislamu, tutoe shukrani kwanza kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutuwezesha kulipata jambo hili katika wakati kama huu, katika siku kama hii, katika nyumba kama hii Allah subhanahu wa ta'ala. Hata mimi nilikuwa Catholic, alhamdulillah, leo tumekutana hapa, ni kheri kubwa biidhnillahi tabaraka wa ta'ala. Kwa insha Allah utafuata kama vile ambavyo nitakavyokuelekeza, utatamka haya maneno kama vile nitakavyotamka mimi polepole, kisha baadaye nitakupa ile translation yake kwa lugha ya Kiswahili na baadaye uchague jina inshallah ili tuingie kwenye khutba. Sema bismillah
Bismillahi
Rahman
Rahman
Rahim.
Rahim.
Ashhadu
Ashhadu
an la
alla
ilaha
ilaha
illa Allah
illallah
wa ashhadu
wa ashhadu
anna
anna
Muhammadan
Muhammadan
abduhu
abduhu
wa rasuluhu wa rasuluhu.
wa rasuluhu.
Nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi,
na kutamka kwa ulimi,
hapana mola
hapana mola
apasai kuabudiwa kwa haki
apasaye kuabudiwa kwa haki
ila Mwenyezi Mungu mmoja tu
ila Mwenyezi Mungu mmoja tu
ambaye ni Allah.
ambaye ni Allah.
Na nakiri kwa moyo
Na nakiri kwa moyo ya kwamba Muhammad
ya kwamba Muhammad ni mja wake na mtume wake wa mwisho.
ni mja wake na mtume wake wa mwisho.
Kwa maneno hayo umeshakuwa Muislamu. Ungependelea jina gani la Kiislamu? Kuna Anwar, kuna Ismail, kuna Ahmad, Muhammad, Salim, yapo majina mengi. Labda kuna jina ulilipenda kabla wewe kuwa Muislamu.
Nitachukua Muhammad.
Muhammad, takbir Waislamu, jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa inshallah, baada ya hapa kutakuwa na taratibu, utaelezewa nini kitafuata, na ustadhi wetu atakuelezea kile kitakachofuata baada ya hapo. Inshallah ni fursa kwa ajili ya khutba, unaweza kupumzika biidhnillah. Waislamu mlioko nyuma, songe mbele kidogo, mtoe nafasi inshallah.
Allahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Allah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna ahsana al-hadith kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Ahbabi fillah, tumekusanyika katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika siku ambayo ni miongoni mwa siku tukufu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutafuta fadhila zake kwa kusikiliza maneno yake na maneno ya mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nichukue fursa hii kutoa nasaha kwa kila Muislamu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, haki ya kumcha, pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile, kwani takwa ndiyo sababu miongoni mwa sababu zitakazowapelekea wengi katika wanadamu kupata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni miongoni mwa sababu au ni sababu kubwa ya msingi itakayompelekea mwanadamu Muislamu mu'min akaweza kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wadalil fi qawlihi ta'ala fi suratul Mulk, pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaib lahum maghfiratun wa ajrun kabir, hakika wale ambao ni wenye kumwogopa Mola wao hali ya kuwa hawamuoni watapata msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na ujira mkubwa. Ujira mkubwa miongoni mwa mambo ambayo mwanadamu anatarajia ni kusamehewa, na ukishasamehewa kisha ukafanyiwa ujira wako ukawa ni mkubwa, basi hakuna kitakachofuata isipokuwa ni kukurubishwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala Na kuipata pepo yake, kama alivyotaja Allah subhanahu wa ta'ala katika matunda ya takwa au uchaji Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, waman yattaqillah, yule mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, yukaffir anhu sayiatihi, humfutia madhambi yake, samehea madhambi yake, wa yu'dhim lahu ajra, kisha akamfanyia ujira wake ukawa mkubwa. Labda unaweza ukajiuliza, leo khatibu anataka kuzungumzia masala ya takwa? La, kwa sababu takwa ni kitu ambacho kinakaa kwenye moyo wa mtu. Ndio maana nikaanza na takwa, na kwa sababu kila aliye juu ya mimbar leo hatoitoa hutuba yake isipokuwa atamuhusia Muislamu kuhusiana na takwa. Nachotaka kukizungumzia ni moyo, the heart, moyo wa mwanadamu. This is the most important organ in your body. Hichi ndio kiungo muhimu zaidi kuliko kiungo kingine chochote. Kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema ala wa inna fil jasadi la mudghatan idha saluhat saluha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalb. Ndani ya kiwiliwili cha mwanadamu kuna kipande cha nyama. Kipande hicho cha nyama kikitengenea, mwili mzima unatengenea, na kikiharibika, mwili mzima unaharibika. Moyo ndani ya Qur'an umetajwa zaidi ya mara 100. Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika Suratul Baqara, sema nini? Asema fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada. Hapa zikatajwa kwa wingi fi qulubihim, ndani ya nyoyo zao. Katika Suratul Najm Allah subhanahu wa ta'ala akasema ma kadhaba alfuadu ma raa. Mtume sallallahu alaihi wasallam moyo wake haukukanusha, haukukadhibisha kile kilichoonekana. Allah subhanahu wa ta'ala hakuishia pale, akawa anatukumbusha wakati anamliwaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema alam nashrah laka sadrak, laka sadrak fuad. Na ikatajwa pia katika dua ya Nabii Musa alayhi salam kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala rabbi shrah li sadri, au katika suratul Nas anasema Allah subhanahu wa ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na wale ambao wenye kuwatia watu wasiwasi, min aljinnati wan nas. Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhi yuwaswisu fi suduri nnas min aljinnati wan nas, fi suduri nnas. Kwa imekuja majina matatu takriban katika aya tofauti kuhusiana na kiungo hichi moyo. Moyo ambao mwanadamu anatembea lakini hauoni, lakini unapiga takriban mara 72 kwa dakika moja. Kiungo ambacho kinaweza kuwa sababu ya wewe kutokuingia peponi, na kiungo ambacho kinaweza kuwa sababu ya wewe kuingia peponi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa umeridhiwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuonyesha kuhusiana na masala nzima ya uzito wa kiungo hichi, na ndio maana siku ya Kiyama imenasibishwa na kiungo hicho cha moyo. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. It's the heart. Allah looks at your heart. Na ndio maana Mtume sallam alitangulia kuyazungumza maneno haya kwa mwanadamu, kipande hichi cha nyama kikitengenea atakuwa yuko vizuri, na kikiharibika mambo yake yanamharibikia. Ndugu zangu katika imani, moyo ni kama chumba au nyumba. Unaweza ukapangisha chochote unachotaka. Unaweza ukapangisha uchafu ndani yake, nifaq, ukaweka unafiki ndani yake, ukaweka ubakhili, ukaweka ndani yake mapenzi ya Allah, ukaweka ndani yake hasadi, ukaweka ndani yake iman, ukaweka ndani yake chochote unachokitaka wewe. Lakini kulingana na namna utakavyofungua moyo wako ukapokea kile utakachokipokea, ndivyo mwili wako utakavyoathirika na ndivyo matunda ya matendo yako yatakavyoonekana. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, hata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Imefaradhishiwa ibada ya somo katika mwezi wa Ramadhani. Kwa nini? La'allakum tattaqun, ili mupate takwa, mupate uchaji Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa Katika kifua chake akielezea takwa, anasema attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, akiashiria kwenye kifua chake, kumaanisha moyo ndiyo nyumba inayohifadhi.